Taarifa zinaendelea pia kuhusiana na sajili mbalimbali kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia sajili mbalimbali hapa Bongo. Haya ni maandalizi makubwa sana ambayo yanafanyika sasa hivi kwa ajili ya kujiweka vizuri sana. Vilabu mbalimbali ambavyo tayari vimekwisha panda, lakini vingine ambavyo vipo nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi makubwa kabisa, michuano ya kimataifa na ile michuano ya ndani. Sawa eh? Klabu ya soka ya Simba wanafurahia mafanikio makubwa ambayo wameyapata kwa kipindi cha miaka 4. Hivi karibuni ulimsikiliza bilionea mwekezaji wao Mo akizungumza machache kuhusu klabu ya soka ya Simba alivyoisaidia kabla tu ya kuamua kuwekeza kiasi cha bilioni 20 ambazo kila mmoja alizungumza kwa namna yake kwamba bwana zimechelewa. Baadaye Mo mbele ya waandishi wa habari akawaeleza wana Simba, akawaeleza wana michezo, lakini na Watanzania wengine kwamba klabu hiyo inastahili makubwa zaidi ya kile ambacho amekitoa. Sawa bwana, kwa sababu thamani ya klabu ni kubwa, inaongezeka kila siku. Sasa ndicho ambacho alikisema mbele ya waandishi wa habari, licha ya kwamba anasema watu wengi walimzungumzia tofauti tofauti, kila mmoja akazungumza la kwake, lakini ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Lakini yote ya yote, kitu pekee ambacho kilisalia ni Simba kuona kwamba Mo anawekeza ama anaweka zile bilioni 20, japo anasema kwamba alishatumia fedha nyingi sana ndani ya hiyo miaka 4 akiwa nyuma, akiwa mwana Simba ambaye lakini akiwa mwanachama, sema kwamba yeye alikuwa anaipenda Simba, lakini mambo mengine tu ni baadaye, lakini muda ni muhimu zaidi, pesa sio muhimu kwake. Hizo ndizo kauli za Mo. Lakini itakuwaje kwa msimu unaokuja wa 21-22 kuhusiana na namna ambavyo anawekeza fedha nyingi, namna ambavyo pia atafanya kukisuka kikosi hicho ambacho tunasema kabisa mpaka sasa hivi kimechukua nafasi kubwa sana katika soka la bara la Afrika. Sawa bwana, ni Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu inafanya vizuri sana kuliko mtani wake wa karibu, namzungumzia Young Africans, ambapo yeye anazidi kuporomoka. Vipi, kulikoni, imekuwaje? Kwa sababu ya michuano ya kimataifa au vipi? Ni jambo la kusubiri pia na kuona ama kufuatilia zaidi hapa hapa pia HTM TV utapata kila kitu ambacho unakihitaji kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo. Sawa eh? Lakini sasa hivi Simba wamekuwa kimya kidogo kuhusiana na taarifa mbalimbali za usajili, kila mmoja akisubiri kuona kwamba klabu hiyo kubwa kabisa Kongo itafanya nini kwa msimu unaokuja, maandalizi yako vipi? Lakini maelekezo yote wanamsikiliza mwalimu ambao na benchi liongozwa na Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu, lakini pia kuna Matola pale na benchi kubwa kabisa jingine la ufundi kwenye klabu ya soka ya Simba. Sawa bwana, kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia itakuwaje, lakini nikueleze kwamba Simba wamekuwa wakihusishwa pia kumwachia winga wao, namzungumzia Luis Miquissone ambaye anahitajika sana na vilabu mbalimbali, lakini ikiwemo pia moja kati ya klabu kubwa kabisa mabingwa mara nyingi zaidi, nazungumzia National Al Ahly ya kule nchini Misri, ambao wao wananyemelea kwa karibu sana, kwa karibu sana. Nazungumzia saini ya mchezaji raia kabisa wa kule Msumbiji, namzungumzia Luis Miquissone. Luis Miquissone anahitajika sana sana na Al Ahly kwa dau kubwa kabisa. Pitso Mosimane baada ya kufungwa na klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika pale kwa Mkapa, mambo mengi sana yalizungumza, akasema kabisa amefungwa na timu bora. Je, Simba ni timu bora? Inakuwaje timu bora? Basi ubora wao unasababishwa na wachezaji mbalimbali wenye kasi, wenye maarifa mengi, lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wana uchu wa kutoa mataji, wa kufika mbali sana katika michuano mbalimbali, na ndicho ambacho wamekifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wamechukua kombe la shirikisho la Azam, lakini wakachukua ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara nne mfululizo. Vile vile pia wakafika angalau katika robo fainali ambapo walitolewa na Kaizer Chiefs katika mchezo wa hatua ya robo fainali. Maandalizi yako vipi? Simba wanahitaji nini? Simba wanahitaji zaidi kujiimarisha zaidi, sawa na kuwatafuta, kuongeza mabeki, lakini pia kuongeza baadhi ya viungo na mawings, ikiwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoka. Lakini Simba imekuwa na kikosi kipana sana, ila sasa hivi tu watataka pia kuweza kujiimarisha katika nafasi mbalimbali kwenye kikosi chao. Je, itakuwaje? Basi mchezaji ambaye anaitwa Unamzungumzia mchezaji kabisa anaitwa Peter Banda bwana. Huyu ni mchezaji Malawi ambaye amekuwa akihusishwa sana. Ukifuatilia pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Simba utabaini hilo pia. Amekuwa akihusishwa sana huyu bwana mdogo ambaye ni machachari sana, anacheza kama kiungo mshambuliaji akitokea pembeni. Sasa Simba walisema kabisa iwapo atampata mchezaji huyo basi ingekuwa vizuri pengine ili basi kuziba pengo la Luis Miquissone ambaye anatajwa kuuzwa kwa fedha nyingi zaidi kama angeondoka. Sawa bwana, hii ni biashara nyingine yenye faida kama Simba watafanikiwa kuweza kumtoa huyo mchezaji mahiri na muhimu sana. Lakini cha ajabu ni kwamba taarifa zinasema hivi, mwana Yanga mmoja ambaye anaitwa Milton George kwenye ukurasa wake wa Instagram na Facebook ameandika machache sana kuhusiana na huyo mchezaji, namzungumzia Peter Banda bwana mdogo. Ni kwamba wakati Simba wanamtafuta au wanampigia simu huyo mchezaji wazungumze naye kwamba amalizana na wekundu wa Msimbazi, lakini Young Africans wananchi wenyewe wamekuwa naye karibu sana, inaelezwa hivyo. Lakini sasa hatujui kwamba itakuwaje, kwamba atasaini Simba au atakwenda Yanga. Wananchi ambao kiukweli wenyewe wanataka kujiimarisha sana kwa msimu unaokuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika, katika ule msimu wa CAF Champions League utakavyoanza 21 22. Peter Banda bwana mdogo, mchezaji huyu pia ambaye ana kasi, tunavyoambiwa kwamba wakati Simba wanamtafuta tayari Yanga walishaanza kumpigia pigia zile simu bwana, kwamba wakati Simba wanampigia simu Banda, kuna baadhi ya viongozi tunaambiwa kwamba jamaa viongozi pale Avic Town washamalizana naye kabisa, yani Yanga washamalizana naye, wameshamnyang'anya tonge mdomoni Simba. Sawa bwana, ni jambo la kusubiri pia tuone itakuwaje, ni hatima. Hizi ni taarifa tu za sajili mbalimbali. Tumeona kabisa kwa upande wa Yanga wameshachukua wachezaji kadhaa, lakini Simba bado hatujaona zile cheche zao, au ndo ule usajili wa kimya kimya. Lakini imekuwaje kwamba au ndo Yanga wameshaanza kufuatilia mwenendo pia wa klabu ya soka ya Simba, kwamba wakati Yanga walipokuwa wakitangaza sajili zao mbalimbali kwa misimu kadhaa iliyopita, Simba walikuwa wakizuia ama wakichukua hao nyota ambao walitumainiwa na klabu ya soka ya Yanga. Itakuwaje kwa Peter Banda? Jambo la kusubiri pia, sababu sasa hivi tunaambiwa kwamba hapokei simu wala hajishiki wala hajigusi, yeye tu tunaambiwa kwamba tayari yuko upande wa pili, yuko upande wa pili Avic Town pale Kigamboni na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Itakuwaje? Yanga wanazidi kutuonesha kile ambacho wanacho, ni mipango mikubwa kwa msimu unaokuja. Ni jambo pia la kusubiri tuone kwamba itakuwaje. Hizi ni sajili mbalimbali, tutakuwa tunakufahamisha kadiri ambavyo tunakuwa tunapata muda mzuri kabisa wa kufanya hivyo. Endelea kuwa na sisi muda wote, ujionee sajili mbalimbali, hasa ukizingatia kabisa miamba mikubwa ya soka, watani wa jadi wakiumana sana, kila mmoja akichukua nafasi yake kuwachukua wachezaji kwa ajili ya maandalizi ya misimu kadhaa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu kila timu inataka sana, hasa ukizingatia kwamba Young Africans wamelikosa hilo taji kwa misimu minne, huku Simba wakilichukua mara 22, lakini wananchi wenyewe ama Yanga wakiwa na mara 27. Itakuwaje hapa hii vita katikati? Ni vita ya soka lakini, si ndio bwana? Endelea kuwa na sisi, endelea pia kusubiri kuzipata habari nyingine muhimu sana kadiri ambavyo unaweza. Asante kwa kuifuatilia hii naizungumzia HTM TV. Tuko vizuri, tarajia mengine makubwa kabisa kuhusiana na sajili mbalimbali.